Mimi kwa majina naitwa Kelvin Urki. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri ili kuweza kuiface hii mechi iliyoko mbele yetu dhidi ya Fountain Gate, ambapo kwa msaada wa walimu wetu wameweza kutuandaa vizuri, wameweza kutu rectify yale makosa tuliyokuwa tumeyafanya katika mchezo uliopita ili tukaweze kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Ila ni kwa kipindi kile, yani kwa siku ile ile, ila after kurejea mazoezini walimu wetu walifanya kazi kubwa, wakaweza kuturudisha morali yetu, na hivyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaamini itakuwa mechi nzuri na tutaenda kupata matokeo mazuri, kwa kuwa pia Fountain Gate ni wazuri, ila naamini ya kwamba kwa kuwa tumeandaliwa vizuri, hivyo basi tunaenda kufanya vizuri tuweze kupata matokeo ya kufurahisha.
Mchezo wa kesho ni mgumu kama mchezo zingine, na tumejitayarisha vilivyo. Na mimi ni mgeni Mbeya kwa jumla Tanzania, lakini mimi si mgeni kwa mpira, so haitanisumbua sana sababu nimetembea nchi mbalimbali sana za Afrika kwa michezo mingi za kimataifa, so nimezoea mchezo za pressure kama hata ya kesho. Wale wachezaji wale ambao wakuja hapa ni Watanzania wote, mimi tu ndio Mkenya peke yangu, so wamezoea hapa, wamecheza hapa, so sioni shida kubwa. Shida kubwa ni kwamba hii timu ilifungwa juzi na timu iko nyumbani, so psychologically si tu we are prepared for the game tayari.
Tunamshukuru Mungu ametufikisha mahali hapa salama na kwa ajili ya kumkabili mpinzani wetu KenGold. Sisi kama timu, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kwa ajili ya kumkabili sababu KenGold yupo nyumbani. Yeye hapa hana pressure yoyote, sisi tupo ugenini, ila tumejiandaa vizuri kwa ajili ya pointi 3 na tunaahidi mashabiki wetu tutarudi Babati kwa pointi 3.